Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ndiyo mtume wa umma huu na ndiyo sisi sote tunatakiwa tumfuate yeye, kwani ili mimi na wewe tupate kufaulu katika maisha ya duniani, ili mimi na wewe tupate kufaulu katika maisha ya kaburini, ili mimi na wewe tupate kufaulu vile vile katika maisha ya akhira, lazima tumfuate yeye Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anna Allah khalaqana wa razaqana, hakika Allah tabaraka wa taala ametuumba na ameturuzuku. Walam yatrukna hamalan, na wala hakutuacha hivi hivi, bal arsala ilaina rasula, bali ametutumia mtume. Faman ata'ahu, mwenye kumtii huyo mtume, dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Waman asahu dakhala an-nara, na mwenye kumuasi huyo mtume aliyeletwa na Allah tabaraka wa taala, basi dakhala an-nara, naye ataingia ndani ya moto wa Allah. Ndugu zangu katika imani, na mimi na wewe endapo tutamfuata Mtume Muhammad, yani maana yake tutamtii, basi tutakuwa ni watu ambao wenye kuingia ndani ya janna au ndani ya pepo yake Allah. Endapo sisi tutakuwa ni wenye kumuasi Allah, tukamuasi Allah, tukamuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mimi na wewe tutakuwa ni wenye kuingia ndani ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Az-Zumar, Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila aljahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhab ala alkafirin qila udkhulu abwaba jahannam qila udkhulu abwaba jahannam. Allah tabaraka wa taala anasema qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin. Kwanza Allah kaanza wasiqa alladhina kafaru, Allah anauliza wale ambao waliokufuru ila jahannama zumara, watapelekwa ndani ya moto wa Allah tabaraka wa taala, au watapelekwa katika moto wa Allah jalla fil ula, zumara, makundi kwa makundi, makundi ya watu watapelekwa katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Hatta idha jauha, mpaka watakapofikia ule moto, futihat abwabuha. Tunaelewana vizuri? Ile milango ya moto ambayo itakuwa tayari imeshafunguliwa inawasubiri wao hao watu wa motoni, kabla wajaingia ndani ya moto wa Allah. Kwanza wale waqala lahum khazanatuha, wakasema wale walinzi wake, walinzi wa ule moto, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakukufikiani mitume miongoni mwenu? Yani Allah anataka kutuhakikishia mpaka tunapoingia motoni, ili tujue kwamba kweli, yani mtu hatoingia motoni mpaka aamini Kweli hapa ninaingia motoni kwa haki. Kila mmoja atakapokuwa anaingia motoni lazima atakuwa anasema hapa kweli ninaingia motoni kwa haki kutokana na madhambi niliyoyafanya duniani. Ataulizwa ili kujihakikishia mwenyewe kwanza. Alam yatikum rusulun minkum, je, hawakukufikieni mitume miongoni mwenu? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakakusomeni aya za Mola wenu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni kuhusu siku ya leo hii. Qalu bala walakin haqqat kalimatul adhab ala alkafirin. Wao wenyewe watu wa motoni watasema, watajisalimisha, kwani bwana, ni kweli ilitufikia kauli ya adhabu juu ya wale watakaopinga. Hao mitume walikwisha tuambia kwamba yeyote atakayepinga ataingia wapi? Ataingia wapi? Motoni. Walikwisha tuambia, na atakayefuata basi ataingia peponi. Walikwisha tuambia. Malaika watawaambia, qila dkhulu abwaba jahannam khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin. Allah jalla fil ula anaeleza kwamba wale watu wa motoni sasa, baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli tunaingia motoni kihaki, wakaambiwa na kusukumizwa ndani ya moto wa Jahannam, ingieni ndani ya moto wa Jahannam na mkae humu milele, fabisa mathwa almutakabbirin. Hebu tujifikirie ni mfano mbaya ulioje juu ya yule ambaye mwenye kupinga, mwenye kufanya kiburi, analeta kiburi, anaambiwa acha, haifai. Allah akakataza usinywe pombe, kilevi hiki. Allah anasema innamal khamru, miongoni mwa vitu ambavyo havifai Allah kataja khamr, ulevi. Allah amesema mbele, rijsun min amali shaitani. Acha shekhe, unaleta kiburi bwana, achana na mimi bwana, ipo siku nitaacha, nitaacha shekhe. Shekhe acha kuvuta sigara shekhe, sigara nayo ni ulevi. Allah aliposema ulevi sio kama ni pombe peke yake, hata ile sigara, bangi, mirungi, ugoro, yote yote ni ulevi. Allah hakusema pombe peke yake, akasema ulevi, ikajumuisha vyote. Shekhe acha hiyo, haifai, ulevi huo mtihani, Allah kakataza. Shekhe nitaacha tu, nitaacha tu, siku nitaacha, niombee tu dua. Sasa atakuombeaje dua alafu uache, ila hali wewe mwenyewe hujafanya jitihada? Fanya jitihada ndio utaacha. Na Allah hawezi kuondosha chochote ndani ya nyoyo ya mwanadamu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na ni kweli Allah tabaraka wa taala haondoi, hawatoi yaliyomo ndani ya watu mpaka watu wenyewe au watu wenyewe wao wenyewe kwanza wafanye jitihada, wawe wako tayari katika kutoa zile yale madhambi katika nyoyo zao. Sio Rabbi bwana, nisaidie mimi hii sigara niache nisiwe navuta, alafu hapo hapo unavuta. Sasa unavuta huku unamuomba Mungu, ina maana wewe hujafanya jitihada, Allah hawezi kukuondoshea ndani ya nafsi yako, bado utaendelea kuipenda, na siku ya Kiyama motoni, kwa sababu Allah kishasema hivi, hatoi yaliyomo watu mpaka wao wenyewe waanze wao kwanza kuyatoa yaliyomo ndani ya nafsi zao.
Wafanye jitihada kutoa yaliyomo ndani ya nafsi zao. Lakini vile vile Allah akaeleza mbele kuhusu wale watu wa janna, sasa watu wa peponi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajru al-'amilin. Wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al-'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil-haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Hapa Allah anasema kuhusu wale watu ambao ni wacha Mungu, watu wa peponi. Allah anawaeleza wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala watapelekwa katika janna, watapelekwa katika pepo. Zumara, makundi kwa makundi, watu wengi, makundi ya watu. Hata idha jauha, mpaka watakapofikia, wafutihat abwabuha, itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, watasema walinzi wake, salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Hii ni salamu ya peponi. Ndio maana tunaambiwa assalamu alaikum ni salamu ya peponi, sio salamu zingine hizi sasa hizi na nini, shikamoo hizi, la, hizi sizo hizi. Salamu original, assalamu alaikum. Kwa sababu hata ukimsalimia sasa hizi hebu hivi unapata thawabu ngapi hapo? Au unapata faida gani? Kwa sababu ukisema assalamu alaikum unapata thawabu. Licha ya kupata thawabu, vile vile unamwombea mwenzako nini? Dua. Na yule anasema wa alaikum salam, naye anakurudishia nini? Dua. Haya, hiyo shikamoo kwanza hata tafsiri haina, hata malipo haina. Japokuwa leo watu ndio wamekariri hiyo shikamoo. Subhanallah. Hata leo mimi nishai kumsalimia mtu mmoja, nikamsalimia asalamu alaikum, haki kabisa, nikamsalimia asalamu alaikum, yakaitikia wa alaikum assalam. Alafu nikakaa zangu chini nikatulia, kulikuwa ni watu wengi, nikawasalimia wenzake wote wakaitikia, yeye naye akaitikia, lakini nilivyokaa kidogo akashtua, wewe. Nikasema naam, vipi shekhe? Mbona hujaniamkia? Shekhe, si nishakuamkia salamu alaikum, au unataka nikuamkie vipi? Sema shikamoo. Ukisema salamu alaikum nikiitikia na unaniamkia shikamoo. Salamu ya heshima hiyo. Ina maana salamu alaikum sio salamu ya heshima. Watu ndio washakariri umsalimie salamu alaikum wa alaikum salam, shikamoo, marhaba.
Salim Mtume.
Watu wamekariri hivyo. Lakini salamu ya pepo ni assalamu alaikum, salamu ya peponi. Wale walinzi wa peponi watawaambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Tibtum fadkhuluha khalidin, ingieni na mkae humo milele, kaeni katika makazi haya ya peponi. Watakapoingia waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da wa awrathana al-ardha natabawwa min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajru al-'amilin. Watakapoingia tu watasema sifa zote njema zinamstahiki nani? Allah tabaraka wa taala, aliyetusadikishia ahadi yetu. Allah aliahidi atakayetenda mema ataingia wapi? Ataingia wapi? Ataingia peponi shekhe. Atakayefanya mema ataingia peponi. Allah katusadikishia, aliahidi katimiza.
Kafanya kweli Allah. Wa awrathana al-ardha natabawwa min al-jannati, na ameturithisha katika ardhi yake ya peponi, haithu nashaa, popote tupendapo. Fa ni'ma ajru al-amilin, malipo mema yaliyoje kwa yule ambaye mwenye kutenda matendo mema, mwenye kufanya jitihada katika kufanya amali njema, mwenye kufanya jitihada katika kuswali, kutoa sadaka, kutoa zaka, kwenda hija, kufunga, kusali sunna na khairi nyingine nyingine, kumdhukuru Allah na zaidi hapo. Mwenye kufanya jitihada Allah ametusadikishia na amefanya kweli. Allah alituahidi katusadikishia, na tunarithi. Watasema watu hao, tunarithi katika ardhi yake Allah, popote tupendapo tunakaa ndani ya pepo ya Allah. Malipo mema yaliyoje kwa wale ambao wenye kutenda mema, kwa wale ambao wenye kufanya jitihada katika kutenda mema. Watara almalaikata afina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim, utawaona malaika huku wakimsabihi Allah, wakimtukuza Allah, wakimsifia Allah, wakimtaja Allah tabaraka wa taala. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, huku wakimsabihi Allah. Waqudiya bainahum bilhaq, na patahukumiwa baina yao kwa haki. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin, watasema sifa zote njema zinamstahiki Allah, Mola wa ulimwengu mzima. Watamshukuru Allah kwa neema kwa mambo aliyokuta watakayoyakuta humo ndani ya pepo ya Allah. Na sisi tumwombe Allah atuepushe moto wa Jahannam, tumwombe Allah atuingize ndani ya pepo yake, ili tupate kula matunda na vyakula vizuri, ili tupate kufaidika na pepo yake, ili tupate makazi, kukaa katika makazi mazuri. Insha Allah. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache niishi hapa kwa kusema billahi tawfiq wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.